Tukianza ni kwamba mahakama imekataa kuwaachilia kwa dhamana washukiwa 12 waliokamatwa kwa madai ya kutekeleza uhalifu katika kaunti ndogo ya Butula, kaunti ya Busia. Washukiwa hao kutoka kijiji cha Mundasi wanakabiliwa na mashtaka 11 ya uhalifu ikiwemo uteketezaji wa mali, wizi wa kimabavu na mauaji miongoni mwa makosa mengine. Mbele ya hakimu mkuu wa mahakama kuu ya Busia, Simfii Makila, washtakiwa walikanusha mashtaka yote na wakazuiliwa hadi Januari 28 mwaka huu 2026 ambapo kesi itasikilizwa na kuamuliwa. Washukiwa wengine wanane wanaohusishwa na tukio hilo bado hawajakamatwa.
Exhibited compelling reasons for denial of bond. For instance, some of the suspects are still at large as indicated, and some of the accused persons went into hiding after committing the offense and were only arrested a year later. The defense also admits that there is existence of animosity between the accused persons and some of the complainants. I am convinced that there is a real possibility of retaliatory attacks being committed if the bond is granted at this stage. I will direct that the issue of bond be revisited by the trial court, court number 2, which will be sitting from next week. So for now, I deny bond.